Ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu, ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Ni wakati mzuri na neema ya Mungu imekuwa juu yetu katika kutuhifadhi na kutulinda, nami nakutakia neema ya Mungu. Neno la Mungu linasema siku moja mwalimu mmoja wa Kiyahudi, ndi jina lake Nikodemo, alimtembelea Yesu akitaka kujua habari za Yesu, maana alikuwa mwanafunzi kwa siri. Na Yesu alimkaribisha kwa furaha katika ile Yohana sura ya 3 ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa neno hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na Nikodemo akaelezwa na Bwana Yesu kwamba ni vizuri mtu azaliwe mara ya pili, kwa sababu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kile kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mungu anataka maisha yako ayaguse, na ndio maana akamwambia katika ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu mpendwa, baada ya kazi ni malipo, baada ya uzee ni kuna taji au kuna mauti. Unataka kupokea kitu gani? Karibishe Yesu katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate malipo mema na furaha ya milele. Neema ya Mungu iwe juu yako na uzima wa Bwana. Karibisha Yesu katika